Lile ombi lenu mlilolitaka mimi kwanza nimekubali.
Hiyo sawa. Safi.
Nimekubali.
Safi.
Yaani kwa sababu mke wangu amesema hata kama mimi sitaki kumtoa mamangu mimi mzazi, kwa sababu ninampenda na mheshimu, na mimi katika utajiri wangu nataka nile na mamangu mzazi. Sasa yeye kasema tumtoe mamake yeye.
Una akili kweli kichwani mwako? Tunamzungumzia mama mkwe hapa. Ismail.
Lunje, hivi ndugu yangu wewe ni mpumbavu kiasi hicho? Wewe ni mjinga kiasi hicho? Hivi unajua uzito wa haya mambo tunayoongea hapa?
Sasa kule alienda mke wako, ulienda wewe. Sasa akitaka mama mkwe, angesema umtoe mama mkwe. Wewe kuna jambo la utajiri unamuingiza mama mkwe. Huyo mpumbavu ujue Ismail, mimi nilianza kuliona hili. Ili mimi nilianza kuliona kabisa huyu anakaa juu ya mawazo yetu. Sasa mkumbushe, hata mzee aliyekaa chini ya mti anaona mbali kuliko hata kijana aliyekaa juu ya mti. Huo ni upumbavu. Huo ni ujinga. Wewe utakufa maskini mbwa wewe. Mjinga mkubwa wewe. Huo ni ujinga. Alienda mke wako kule. Ujinga.
Ndugu yangu unaniangusha sana. Hivi unajua uzito wa hili jambo ndugu yangu? Unanikwaza. Lunje, umenikosea. Hili jambo ni kubwa kuliko ambavyo unafikiria Lunje. Unanikosea ndugu yangu.
Haya machozi ni maumivu ndani ya moyo. Yani unaongea kiasi gani umeumiza ukiona mtu mzima. Nalia ujue
Sasa hapa kuna tatizo gani jingine ambalo linatokea? Mtu mke wangu amekubali kusema kwamba simtoe mama yake, lakini bado jamani, wao watu wananitafuta nini? Wanataka kitu gani kingine?
moyo wangu navuja damu kama naliona kaburi mbuzi wa masikini sefuri, huyu rafiki fezuri, tunajizika tukiwa.
Vipi mume wangu, mbona upo hivyo?
Unajua yule mshikaji Mswahili sana.
Hiyo unamaanisha nini? Kwamba swala lako alikubali?
Yaani sisi namna alivyotuita niliamini kabisa kwamba jambo ameshakubali, amejifikiria, ameona kwamba sasa hili jambo lifanyike. Tumefika na kuja kuongea vitu vingine tofauti na mauti. Yaani kwa lugha nyepesi jamaa ameleta habari tofauti na tulizoendea sisi. Yaani kiufupi amekataa. Yaani sijajua alishauriana na mke wake ujinga gani, ameongea mambo ya kijinga tu ambayo tofauti. Sisi tunamwambia kwamba sheria inabidi atoke mama yake mzazi. Yeye anatuambia anataka mtoe mama mkwe wake. Hadi nimechoka, yani ninawaza kabisa Ismail kwa nini alimwamini yule mtu lakini? Yaani alimwamini kwa asilimia zote kwamba hili jambo analiweza. Na siku zinazidi kuisha.
Hata hivyo mume wangu, humu ndani pia alishakuwa. Sababu gani? Huyu Angel inaonekana kuna siri nyingi. Sababu ili jambo langu naona sasa Rose anaanza kuniuliza mimi. Inaonekana Angel kuna mambo mengi anajua.
Yaani mke wangu, hili jambo liko serious. Maana huyu Angel mimi nimemfuma akiwa anaongea na simu. Hata hivyo nimemnyang'anya simu yake. Ninaye mimi.
Sasa mume wangu, na wewe kwa nini unanyang'anya simu yake? Yaani hapo ndo unazidi kuharibu kabisa. Ukutakiwa kumnyang'anya simu yake au una mipango yako?
Nimemnyang'anya simu tu, yani kama ndo anakuwa tayari ameshaanza kuwa lopolopo kutoa siri za humu ndani, basi hata anaweza kuongea na watu na kuwaelekeza jambo linaloendelea humu ndani.
Inahusiana na simu yake? Eh? Na kwa hiyo mnyang'anye simu yake? Au wewe tayari ushaanza kumpenda? Naomba mrudishie simu yake. Kwa kuna wabaya humu ndani.
Licha ya furaha, la masharti yao ni balaa.
Kuna ile sina utani na wewe, mrudishie simu yake.
Usitamani maisha yao kama una imani. Mwanandani wanavuja damu, unafahamu wivu ni kidonda. Umeshiriki leo unakonda sababu ya maisha mazuri, umejichimbia kaburi.
Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa
Alhamdulillah rabbil alamin.
Dada, shikamoo. Jambo baba.
Asante. Njoo basi mli nani mpe na ule wenyewe.
Dada, shilingi ngapi?
Sheikh, 30,000.
30,000.
Sheikh, 30,000.
30,000.
Sasa amenitoa hapa shehe huku mbali.
30,000.
Sawa.
30,000 kivipi sasa?
Shehe mpe kwanza 30,000 kwanza. Mpe kwa nauli hiyo kwanza shehe. 30,000.
30,000 hiyo mtu mbali.
Sasa amenitoa hapa. Mpe kwa 30,000 hiyo shehe. Kweli? Mpe kwanza hela hiyo. Wewe unachukua 30,000 hapa tutawasiliana sawa?
Haya, haina shida.
Sawa.
Hivi Juma, wewe unanionaje kwanza?
Unaje kivipi?
Yaani wewe upo hapa hapa maeneo ya mjini hapa. Kutoka maeneo haya palivyokuwa karibu na hapa nauli shilingi 30,000. Ingekwepo anakokaa mama kule, si nauli tungelipa laki.
Angalia wewe shehe, 30,000 hii imekuuma sana eh? Kaka, hayo sio mambo ya kuyafikiria. Hii 30,000 umetoa kwa sababu ya upendo. Mimi wewe mdogo wako, unavyoniona hapa. Mimi najivunia nina kaka. Sasa hii 30,000 tu ya bodaboda kisha inakuumiza akili hivi.
Yaani kinachoniuma mimi, bora wewe ungesema una shida na pesa, mimi ningekupa kuliko kumfaidisha dereva ebo.
Ukitoa sadaka shehe, usizungumzie tena. Sadaka fanya kwa ajili ya Mungu. Yale mapito fanya tu, umemkuta mlemavu umempa sadaka ile shehe, utapata thawabu. Bodaboda yule anadaiwa mkataba ule. Haijanileta hilo shehe, tuzungumze kifamilia. Mimi nakuambia nataka tukae hapa tuzungumze kifamilia, mimi nimekufuata kaka, tuache hayo. Shehe, mimi kukufuata hapa, naomba tuzungumze jambo moja. Kaka, sasa hizi ukiangalia kama hivyo umezungumzia bodaboda umelipa 30,000. Ukiangalia nyumbani pale shehe kwa mama, umetoa vitu vingi sana kwa ajili ya mama. Jambo zuri, sawa. Mimi hata mimi nimeshukuru sana maana umefanya msaada mkubwa kwenye familia yako. Hakika wewe ni kaka. Kaka, lakini kazi yako naijua. Kaka, una kazi gani wewe? Leo hii 30,000 unafanya 2,000 inakuwa kuwaje? Wapi unafanyia kazi? Yaani kazi gani ambayo unafanya kaka iliyochangamka kiasi kwamba 30,000 unaiona 500?
Hebu tuende kwanza hapo, niambie kwanza hapo kaka. Siri yako.
Wewe mimi nakuja. Wewe subiria, mimi nakuja, nimekwambia. Wewe tulia hapo, nitaka kuelekea wapi? Wewe nani kwani?
Sinduka, unijui mimi?
Kukujua wewe sio shida, sisi wanajeshi sisi tuna kazi kubwa sana ya kulinda nchi. Yaani kwanza mipaka yote serikali, mipaka yote ya nchi inatakiwa sisi tulinde na raia wake FF milioni 6 wote mimi nitajua kichwani.
Mimi Dolini, mbona kila wiki nakuja hapa?
Doli yupi? Jitambulishe vizuri na ID namba kwani?
Mimi mfanyakazi wa dukani.
Amfanya kazi dukani, duka la bosi au duka la nani?
Ndio.
Ndio, nimeuliza maswali mawili hapo.
La bosi.
Haya sawa, hapo wewe umepungukiwa nini kwani?
Nipigiwa simu na Rose.
Mpigiwa simu na Rose?
Eh.
Tekwa! Ai! Nenda na dakika 5. Ukichelewa hizo kibaro kitoto nyasi. Sisi ndo wanajeshi tuliobaki hapa. Una dakika 5. Ukichelewa hizo.
Wewe bora Mungu alivumba maskini.
Ukichelewa.
Kubwa toka huko. Hauna ujanja kunizuia mimi. Hapo tu maskini je, ungekuwa na hela.
Yaani vidada vingine. Kwanza umebadilika siku hizi, ukitembea unatembea. Wakati hauna kazi ulikuwa unatembea safi umenyoka, siku hizi unajifanya tiki sika tiki sika. Makanga biriti wewe. Pendo kuraka tuliwa tu. Na ukichelewa ndani humo na kufungia gate na kuraka kwa mwenyewe leo. Tundro vetu.
Yaani wewe naona saizi unataka kuniingilia kiundani zaidi. Kwa sababu ukiangalia kazi wewe unajua mimi kazi ninayoifanya. Na unakuja kuuliza swala la kazi, ina maana wewe kazi ninayofanya mimi wewe uijui?
Kwa kazi ya wewe mimi naijua, lakini sio hii ambayo haya unayafanya yote haya, sio kwa kazi ile. Mimi naijua kazi yako. Kaka, niweke wazi, mimi ni ndugu yako. Damu hii moja mimi na wewe, yaani tufichane.
Wewe bwana, katika siku ambayo siko vizuri leo, kama umejia hilo, mimi nadhani haiwezekani.
Che, mimi nilikuwa nataka kuuliza sio kwa lengo baya. Lengo mimi na wewe tukae kitu kimoja. Mama yule leo namjua changamoto anazopitia. Mama yule mama yetu mzazi anaumwa, mgonjwa. Sasa kama una hela, mimi na wewe tukae tuunganishe pamoja. Kwa nini tusimuuguze mama? Ndio lengo langu mimi. Hizi 30,000, 40, 50, 60, 75, 40 kasoro. Kwa nini tusiunganishe pamoja alafu tukamuuguza mama?
Kwa hiyo mimi kuchukua vitu kupeleka kule kwa upendo tu, wewe unaniona mimi kama nina hela. Mimi nimefanya vile sio kwamba nina hela. Nimefanya vile kwa ajili ya upendo ili wasihangaike kule kijijini. Najua si tumekulia kule, nafahamu hilo. Kwa hiyo nikaona nilicho nacho ni chote kiasi nipeleke kule wasihangaike. Wewe unaona tena, unaona umepata swala la kuhoji. Bana, mimi kama nilivyokuambia leo siko vizuri. Yaani hapa hata ndani huwezi kuingia. Nenda.
Kaka, mimi naondoka hapa. Uwanja si wa kwako. Hapa nimefika si kwako. Nimekuja kwenye maya yako, ila mimi ni mdogo wako. Nauli naomba niende.
Kwani wewe unanichukuliaje?
Che, siwezi kutembea kwa mguu mimi hapa. Nitaingia ndani kulala. Mimi mwenyewe vile vile nimevurugwa akili hii hapa. Naomba nauli niende. Utaki naenda ndani.
Yaani hapa nimetoa shilingi 30,000 kizembe tu. Saizi tena nitoe hela nikupe wewe.
Na mimi najivunia nina kaka afu kaka unaona unaletea habari hizo kweli shehe kweli ya Mungu kweli. Wewe. Nenda ndani. Wewe kaka. Tena wewe ni kaka.
Shika nenda bwana. Ondoka.
Che, nimekuja kwa 30,000. Haya, narudi kwa 3,000. Haya, boda gani sasa atanitoa mimi hapa 3,000 wakati nauli ya kuja hapa shilingi 30,000. Haya, niombe elieli kutoka 30,000 mpaka 3,000.
Wewe.
Hamna shida.
Wewe mtoto wa kiume.
Sawa. Mimi si mtoto wa kiume.
Wewe unashindwa kwenda kujiongeza huko.
Kwa mimi nikajiongeza kwa bodaboda. Au sio? Mimi nikajiongeza kwa bodaboda. Unajua nini nitafuta.
Nenda bwana wewe.
Sawa.
Karibu. Nilikuwa na uwezo wa kuja kazini na tukaonana, lakini nikaona vyema uje nyumbani. Wiki ijayo mimi nitakuja kazini, nakuja kuanza kazi. Hivyo nahitaji Fatuma na mwenzie waambie waende duka la juu, alafu pale utabaki wewe na mimi, na kama bosi akikuuliza, basi utamwelekeza kwamba pesa zote tulikusanya tumeingiza kwenye akaunti.
We koma wewe.
Vipi?
Unataka kufungua mlango majukumu ya kwako eh?
Nataka niondoke.
Sasa unataka kuondoka ndio ufungue mlango?
Wewe bwana nifungulie mimi niondoke bwana.
Kwanza kazi ya kwako kufungua fungua mageti.
Nifungulie, mimi nachelewa.
Ona kwa ndo shida watoto vya 2000.
Toka. Nifungulie niondoke.
Mnapenda kuvua haraka alafu mnapenda kuvaa haraka mjifanye mna haraka. Tundruveta. Ukiona vipi asungemwambia bosi kubadilisha majukumu kae getini hapo kapa pazuri. Shida kuraka tulio watoto mkianza mapema kabla ya kupata akili. Tundruveta. Tekwa! Ai! Makangability wewe. Ukirudia tena pumbavu.
Taficha wapi aibu yangu, tamwambia nani siri yangu? Maana nilofanya mengi nimekosea, Mungu anisamehe. Nitaficha wapi aibu yangu, nitamwambia nani siri yangu? Maana nilofanya.
Ndugu yangu Lunje, nimekuja kwako ndugu yangu nikiwa na huzuni sana. Ni kweli mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana, na hili ambalo linaendelea sijisikii vizuri. Mimi sina nia mbaya na wewe hata kidogo. Utajiri ninaohitaji uupate wewe ni kwa ajili yako. Mimi na wewe Lunje ni marafiki wa darasa moja, sio darasa tu, dawati moja. Huu ulikuwa kiongozi darasani, umenitetea mimi katika mengi sana. Sasa hivi tumerudi katika maisha ya mtaani. Mimi ndugu yako naishi vizuri, na niliona moja kwa moja nitengeneze mazingira wewe pia uishi maisha mazuri, na katika hili ninalolifanya sidhani kama kuna ubaya wowote, kwa sababu kumtafutia ndugu yako maisha mazuri sio kosa. Mimi nakutafutia wewe Lunje maisha mazuri nikiwa na imani wewe uwe msaada kwa familia yako. Wewe unaujua ukoo ulio nao nyuma yako, wewe ni mkubwa kwenye familia, wote wanakutegemea wewe. Mama pia anakutegemea wewe Lunje. Najua sijui unanifikiria vipi ndugu yangu, ila wewe ndio nguzo ya familia yako. Ukumbuke kwamba kama hivi leo wewe unamtoa yule mama yako na hali yake ya ugonjwa, hakuna mtu hata mmoja ni familia yako ambaye anaweza kuhisi labda Lunje amemuua mama yetu. Na hata ukimtoa mama, wewe una wengi wa kuwasaidia. Familia yako ina watu wengi wanahitaji msaada Lunje, na wewe ndio ambao unabidi usaidie familia ndugu yangu. Cha kustaajabisha zaidi, wewe unataka kumtoa, unaambiwa umtoe wewe ni mgonjwa. Lunje mamako anaumwa. Kwenye kile chama kuna watu wamewatoa watu na afya zao, Wameua mama zao vijana, hata miaka 50 hawajafika, tena wakiwa na afya safi. Huyu mama yako ni mtu mzima, moja. Mgonjwa, mbili. Upo radhi presha imuue mama yako Lunje kuliko kumtoa wewe upate utajiri? Ah. Lunje ndugu yangu, fikiria mara mbili mbili.
Duniani hatuishi milele, ni bora ya kuishi maisha mafupi yeye. Furaha tele hawa mabosu wanapitia changamoto, yani pesa zao ni za moto, ila umasikini haupendezi mtu. Wewe unavaa mawingi mwezio, kasuka mabutu, hizi pesa zao hazina utu. Licha ya furaha, ila masharti yao ni balaa. Usitamani maisha yao kama una imani, mana ndani wanavuja damu. Unafahamu wivu ni kidonda umeshiliki, leo unakonda sababu ya maisha mazuri.